University Kaimosi, ambako wanashuhudia sherehe ya kufuzu mahafala kwa mara ya pili. Sherehe hizi ziliandaliwa mwanzo mwaka jana, ambapo kulikuwepo na zaidi ya mahafala 300 waliweza kufuzu kwa shahada zao pamoja na zile shahada za uzamili. Hii leo katika hiki chuo, katika uwanja huu wa kuweza kusherehekea hawa wanafunzi ambao wamefanya vyema kwa takriban miaka 4 ambayo wamekuwa katika chuo hiki, ni kwamba leo mahafala 457 wanaenda kupasishwa na kupewa zile shahada zao. Kumbuka kwamba kuna mmoja ambaye atakuwa anapokea leo ile shahada ya uzamili baada ya kukamilisha kozi yake katika chuo hiki. Chuo hiki kinaweza kukumbukwa sana kuwa ndicho chuo cha kipekee na chuo cha kwanza katika hii kaunti ya Vihiga, na ni mojawapo ya vyuo ambavyo vimekwepo sasa kwa miaka miwili. Chuo hiki kilianza mwaka 2015 ambapo kilikuwa ni kama chuo behewa la chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro, na vivyo sawasawa chini ya usimamizi wa Profesa Jack Nandi ambaye amekuwa kaimu naibu chansela wa chuo hiki, akaweza kushuhudiwa kutoka katika behewa la Masinde Muliro moja kwa moja hadi Agosti tarehe 3 mwaka 2022, ambapo chuo hiki sasa kiliweza kupata chata na kuwa chuo ambacho kinaweza kujisimamia. Mwaka jana basi kikiweza kushuhudia sherehe za kufuzu mahafala kwa mara ya kwanza. Hii leo basi inakuwa ni siku nyingine tena, siku nyingine bora zaidi kwa zaidi ya wanafunzi wa mahafala 400 ambao hii leo wanaenda kupokea vyeti vyao baada ya kufanya sawa kwa miaka 4. Kwa hivyo hivi sasa ninavyozungumza nawe ni kwamba tunasubiri ule msafara wa wahadhiri pamoja na mgeni wa heshima ambao watakuwa wanafika katika ukumbi huu muda wote sasa kutoka sasa. Lakini hii leo ni siku bora sana. Chuo hiki ni ambacho kimekuwa kikifanya vyema. Kumbuka awali kulikuwepo hapa na kile chuo ama ile taasisi ya ualimu ya Kaimosi ambayo iliweza kuondolewa hapa ikasongezwa papa hapa tu kwenye eneo hili la Kaimosi, wenyewe wanaita Kaimosi Education Complex, licha kwamba ilisonga kama kilomita 2 kutoka katika chuo hiki. Kaimosi unavyojiuliza labda ni kwamba iko sehemu gani? Kaimosi, chuo hiki cha marafiki cha Friends Kaimosi kinapatikana katika hii kaunti ya Vihiga, jinsi nilivyokueleza. Hii ni kaunti nambari 38 katika eneo bunge hili la Hamisi, eneo bunge moja kati ya maeneo bunge matano ambayo yapo katika hii kaunti ya Vihiga. Eneo bunge hili la Hamisi linapakana na kaunti jirani ya Nandi upande wangu wa kulia, kisha upande wa kushoto tunapakana na ile kaunti ya Kakamega. Hii ni eneo ambalo linashuhudia watu mashuhuri. Vile vile chuo hiki kinaweza kujivunia watu mashuhuri ambao wamekuwa katika chuo hiki kikiwa kama taasisi ya mafunzo ya walimu na vile vile kikaweza kufuzu na kufanya sawa, na kwa sasa ni kwamba ni chuo ambacho kinajisimamia. Lakini hapa ili tusiandikie mate sana na wino upo, kuna baadhi ya wengi ambao wanakuja hapa, labda tuzungumze tu na huyu bingwa anakaa kushtuka kidogo. Kaka, hujambo?
Sijambo.
Tueleze unaitwa nani? Hii ni KTN News. Shukrani kwa kutenga muda wako kusema nasi. Unaitwa nani? Unajihisi aje siku ya leo?
Kwa majina naitwa Zaidi Tati. Najihisi vizuri sana. Leo ni siku yetu, tuna graduate Kaimosi. Tuko happy sana. Yeah.
Labda leo unahitimu na shahada ipi?
Nahitimu na shahada ya Bachelor of Education Science, Math and Chemistry. Yeah.
La heri wakati ambapo unaendelea kule nje na kuweza kuhakikisha kwamba unakuza kukuza talanta yako na taaluma yako.
Naam.
Shukrani sana. Na jinsi nilivyosema nawe ni kwamba sasa ule msafara wa wahadhiri pamoja na bendi pamoja na wageni wa heshima wanafanya sawa na kuelekea moja kwa moja katika uwanja huu. Ninapoangalia kidogo ni kwamba ile bendi ambayo inaongoza msafara huu imeweza kuvalia nguo za kijani kibichi pamoja na michirizi ya manjano, wakifuatiwa kwa karibu na wale ambao wamevalia nguo nyeupe, ishara tosha kwamba ni siku ya kufuzu, siku ya amani. Kumbuka kwamba chuo hiki ni chuo ambacho kimeweza kukumbatia ile taadhima na misingi ya Kikristo. Chuo hiki kiliweza kupewa fursa hii na ile kanisa ya Marafiki, yani Friends Church.
Kumbuka kwamba wamishonari walipokuja eneo hili la Kaimosi katika chuo hiki, vilevile ukisonga kuna lile kanisa la Friends Church ambalo lilijengwa mwaka 1901, lipo katika chuo hiki, na hivyo hiyo kanisa ikafanya sawa, ikaweza kutenga pande ya shamba hii na ikaja kukuzwa ikawa katika ile taasisi ya kutoa mafunzo ya walimu, kisha baadaye ikakuwa na kuja kuwa chuo kikuu.
Tutasimama wote. Wale wageni wenye mlikuja hapa, mmealikwa nyinyi wote, tunashukuru sana kwa kufika kwenu. Tunatambua umuhimu wenu. We acknowledge your presence, religious leaders, our parents, and all leaders of different status. Karibuni sana Mheshimiwa Kavuludi na wengineo, tunawakaribisha sana. Hawa ni viongozi wetu ambao tunawaheshimu mno.
Kwa hivyo msafara ule naona sasa hivi unasonga kama hatua chache hivi utakuwa unaelekea katika ukumbi huu. Tayari kati ya wale wageni mashuhuri ambao nishawaona wamewasili hapa ni yule aliyekuwa kamishna wa tume ya polisi nchini, namzungumzia Johnston Kavuludi. Tayari ni kijana kutoka eneo hili ama ni mkazi wa eneo hili la Kaimosi, ashafika hapa na kuweza kuchukua nafasi yake. Kwa hivyo muda wote ninavyozungumza nawe ni kwamba vijana washatulia hapa, mahafala washachukua nafasi zao, vile vile ule msafara naona sasa kwa takriban dakika 2 zijazo watakuwa wanaingia katika ukumbi huu ambako ni ukumbi unaoandaa sherehe hizi za pili, ambapo kuna fuzu hawa mahafala katika chuo cha Friends Kaimosi.
Okay, I'm told to announce the academic champions of who are graduating, former academic champions. Those of you graduating and you know you are an academic champion, kindly move to that corner. I think there's something special for you.
Nilikuwa nakueleza kuhusu ule msafara.
There's something special for you.
Msafara wenyewe unaongozwa na bendi ya chuo hiki cha Friends Kaimosi ambayo imekuwa ikifanya sawa.
If you are an academic champion and you are in a graduation gown, kindly one of you and lead them to that corner.
Hapo jana wakakuwa katika ile matayarisho, na leo naona wanapiga nyimbo mbwembwe na sherehe nyingi ambazo zinaweza kutambulisha tu ama kukaribisha kikamilifu sherehe hizi. Kisha baadaye kuna wanafuatiwa pamoja na ile kundi la maskauti pamoja na wale watu kutoka katika kanisa la Marafiki. Kisha mwisho kabisa naweza kuona kwamba kuna baadhi ya wanafunzi, usimamizi wa wanafunzi katika chuo hiki ambao wameweza kuja nyuma ya kaimu naibu chansela wa chuo hiki, namzungumzia Profesa Jack Nandi ambaye anaongoza ule msafara. Kisha baadaye kuna wale wahadhiri ambao wapo katika chuo hiki, nazungumzia hawani madaktari. Kisha mwisho kabisa kuna wale maprofesa ambao basi wanaungana na ule msafara kuja katika eneo hili. Vile vile nikueleze kwamba kuna ile University Council ama wale wasimamizi wa chuo hiki cha Friends Kaimosi University ambao wapo pale, wanakuja kwa mwendo wa taratibu, aste aste, guu mosi guu pili, kuweza tu kuhakikisha kwamba watakapofika katika ukumbi huu, basi jinsi ilivyo kwenye ratiba, kila mtu atalazimika kuweza kusimama, ambapo tutakuwa tunapokea wimbo wa kitaifa ambao ni wa taifa hili.
Let us get ready as the academic procession comes in,
Kisha baadaye kutakuwepo na kile kikundi cha pili ambacho kitakuwa ni cha wale mahafala ambao watakuwa bendi ya mahafala hawa ambao itakuwa inaongoza katika zile nyimbo za katika ile wimbo wa kitaifa, wimbo wa the East African Anthem, ule wimbo ambao
and then we officially begin our graduation ceremony for this day. Kaimosi University's second day graduation ceremony. All of you are present, karibuni sana. Feel at Kaimosi, feel at Kaimosi College.
unatumika sana katika jumuiya ya Afrika Mashariki.
This is the only university along the Royal Rainforest.
Kisha baadaye tutakuweza kupata maombi kutoka katika ile kanisa la Marafiki.
So karibuni sana, feel welcome, feel appreciated,
Kisha vile vile nimemwona rafiki yangu Sheikh vile vile ashafika hapa, atakuwa anafanya maombi katika ile dini ya Kiislamu.
and this is your day. Our parents, we appreciate you so much because it is because of your support that we are having this day.
Kisha baadaye itaweza kuwepo na baadhi ya wanafunzi ambao wameandaa baadhi ya matumbuizo, watakuwa wanatumbuiza wazazi pamoja na wageni ambao wamefika hapa kushuhudia siku hii, siku ambayo ni bora sana, siku ya pili ya kufuzu kwa mahafala.
All stakeholders, you are all recognized in your different capacities and most welcome. Karibuni sana katika eneo hili.
Kwa hivyo cha msingi ni kueleze kwamba ni siku ambayo hawa wanafunzi hawa mahafala wamekuwa wakijitayarisha nayo kwa muda mrefu. Walikuja hapa mapema miaka 4 iliyopita, wamekuwa hapa kwa takriban miaka 4, na leo basi inakuwa ni siku yao ya mwisho, siku yao ya mwisho katika chuo hiki kama wanafunzi wa kufuzu shahada. Vile vile wanaweza rejea hapa ama wakaenda kule nje na kuwa mabalozi wa chuo kikuu cha Marafiki cha Kaimosi. Vile vile nikueleze kitu cha muhimu ambacho labda sijakueleza kuhusu chuo hiki ni kwamba chuo hiki kinajivunia, labda wanasema schools, ama katika zile shule ambazo zipo katika chuo hiki kuna shule tano. Kuna ile shule ambayo inajikita katika masuala ya elimu pamoja na social sciences, pale ambapo tunaweza pata pale wale wanafunzi ambao wanataka kusomea ile taaluma elimu. Vile vile kuna ile shule ama School of Business and Economics. Hapa ndipo tunatengeneza wale wanafunzi ama mahafala ambao wanahitimu katika taaluma za ubenki na Nazungumzia ile taaluma ya economics. Vile vile kuna wanafunzi ambao wanashughulika hapa hususan kabisa na masuala na masomo ya kompyuta. Hawa ni wanafunzi ambao wamekuja hapa, wameweza kutumia miaka yao minne vilivyo, na hii leo wanatuzwa shahada. Na kila wanavyosema siku zote kwamba mcheza kwao basi yule ambaye amefanya vyema kwa miaka minne basi vile vile anapokea tuzo lake.
Yes, the academic procession is getting right into the field in a very beautiful and organized manner, led by the Kaimosi Brass Band.
Hii leo wanafunzi hawa wanapokea tuzo lao ambalo ni tuzo la kwanza baada ya ile shahada walioipata katika shule ya msingi, wakapata katika ile shule ya upili, na sasa wanapokea shahada yao ya kwanza.
Kaimosi Brass Band at the forefront. The procession its way right into the academic, graduation square.
Wanasema kwamba they are going to be given powers to read and write. Kwa hivyo tuko hapa katika chuo hiki cha Kaimosi, chuo cha Friends Kaimosi ambacho kipo katika eneo bunge la Hamisi jinsi nilivyokueleza.
And in a short while, I will request all of us to be upstanding
Labda najiuliza kwamba eneo bunge la Hamisi lipo katika kaunti gani?
so that we can officially receive the academic procession together with all the VVIPs who are invited to grace this occasion.
Hii ni kaunti ya Vihiga, mpakani mwa kaunti ya Nandi pamoja na ile kaunti ya Kakamega. Kwa hivyo ni mambo ambayo tutakuwa tunaenda kuyafuatilia kwa karibu. Tayari ninavyosikiza wakisema kule ni kwamba yule kamishna wa tume ya polisi Johnson Kavuludi ashafika hapa. Yeye ni kukaribisha tu wengi wa wageni mashuhuri ambao wanakuja hapa kuweza kushuhudia sherehe hizi ambazo ni sherehe za kufurahisha na sherehe ambazo wamekuwa wakijitayarisha kwazo kwa takriban miaka minne sasa. Leo inaingia awamu nyingine, awamu ya kuweza kupata wanafunzi ambao watakuwa wanapata kuhitimu kwa mwaka wa tatu, na itakuwa vile vile ni siku ya kufuzu mahafala kwa mara ya tatu katika chuo hiki cha Marafiki ama cha Friends Kaimosi katika eneo bunge hili la Hamisi.
All right, graduates,
Kwa hivyo ninavyozungumza nawe ni kwamba sasa msafara uko kwa takriban kama mita 200 hivi kuweza kufika katika ukumbi huu ama uga huu ambako kumeweza kuandaliwa sherehe hii ya kufuzu mahafala.
get ready now to stand up. Actually, now I request all the graduates, the upstanding graduates, let's rise up to our feet.
Kwa hivyo hawa ni mahafala ambao wanasimama, ishara tosha kwamba ule msafara muda wote kutokea sasa utakuwa unaingia hapa.
Na wote mlioko hapa hivi
Kiuangalia wale vijana wa skauti pamoja na wale wasichana wameshapiga ishara, wamesha kupiga ile ishara ya kuweza kuwapa heko, kuwapa heshima hawa mahafala pamoja na wageni ambao wanakuwa wanawasili katika ukumbi huu.
mmekuja kushuhudia kufuzu kwa wanafunzi wetu. Tafadhali nawaomba msimame kwa heshima ya wageni waalikwa na wote ambao wako katika
Labda baadaye kidogo nitakuwa na baadhi ya mahafala waweze kutueleza tu hisia zao kuhusu siku hii ambayo ni siku ya maana na siku muhimu sana kwa maisha yao.
sherehe hii. Asanteni. You will remain standing until when we shall signal you to take your seats.
Wanahisi aje leo, wanajivunia nini na labda wanalenga nini sasa? Ni msimu mpya ambao wanaanza katika maisha yao. Kwa hivyo msafara ule basi ndio huo unaingia moja kwa moja katika ukumbi huu.
Procession is right into this field,
Msafara ule umeongozwa na bendi ya chuo hiki cha Friends Kaimosi University ambao wamevalia ile nguo ya kijani kibichi pamoja na michirizi ya samawati katika mashati zao, kisha wamevalia zile longi za nyeusi.
ready for the delivery of this graduation ceremony.
Nyuma yake kidogo kuna ile inaitwa University Choir ama kwaya ya chuo hiki ambayo inafuata kwa karibu sana wale bendi.
They are getting in at the forefront. The mace bearer is Daktari Dr.
Kisha nyuma kidogo basi
Caroline Mulinya, Senior Lecturer in the Department of Geography and Director for International Linkages.
wanakaribisha ile hii. Sasa huu ni ule msafara wa wahadhiri pamoja na wanafunzi, usimamizi wa chuo hiki. Hao mbele sasa, huyu aliye mbele ni
Our mace bearer is Dr. Caroline Mulinya, Senior Lecturer in the Department of Geography and Director, International Linkages.
tunaelezwa kwamba yule ambaye anaongoza msafara huu ni Daktari Caroline Mulinya ambaye vile vile ni mhadhiri katika chuo hiki cha Friends University Kaimosi.
Let's remain upstanding.
Nyuma yake kidogo kuna wale wanafunzi ambao ni wanafunzi wanaosimamia ama wanasimamia usimamizi wa chuo hiki.
The band move, band move, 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 move.
Kisha baadaye kuna wale wahadhiri, wale madaktari ambao wanatoa mafunzo kwa hawa wanafunzi ambao wapo katika ukumbi huu, hawa mahafala ambao wanapokea shahada zao siku ya leo.
Into frame. Band move and create space.
Kisha pale nyuma kidogo kuna wale maprofesa ambao wameweza kuvalia yale mavazi, sare zao rasmi za sherehe hizi, kisha wameweza kupiga ile michirizi ya samawati juu ya yale mavazi yao.
Thank you, thank you, thank you. Thank you.
Ni wahadhiri katika chuo hiki pamoja na wale na vyuo ambavyo vimeweza kualikwa.
Thank you.
Kumbuka kwamba chuo hiki kimekuwa na ule ukawaida wa kuweza kukaribisha vyuo vingine ambavyo vipo karibu na chuo hiki.
The academic procession is now already with us here. Tunawakaribisha nyinyi wote.
Nikueleza kwamba hiki ndicho chuo cha kipekee katika kaunti ya Vihiga.
Now, members of the faculty, you will sit at the right.
Ndicho chuo cha kwanza na vile chuo cha katika hii kaunti ya Vihiga.
Members of the management board, you are coming up. Deans and directors, come here.
Kwa hivyo ni siku ya kufana, ni heko kubwa.
Of the faculty.
kwa chuo hiki ambapo wanafunzi pamoja na usimamizi wa kaunti ya Vihiga wanajivunia siku hii ya leo.
Please stand up your feet. Yes, my right. Deans of schools. Deans of schools and the directors, come up here. Your place is reserved here. Deans of directors, deans and directors come. Members of the University Management Board, up here.
Eh?
Members of the as the academic members of the academic board take their seats. Band gets ready for the national anthem.
Okay. Just before the national anthem, let's have our flag hoisted. And all, let us all
Right wing! Right wing! Right wing! Was and hold!
Double dress up. Drop. MK to drill parade span. Hold on.
pull it down. It's okay.
Salute! National anthem!
African anthem, KAFU anthem. Thank you. While still upstanding, everybody, may I invite the university chaplain to come and give us the opening prayer.
Thank you. Let's bow down and forward a prayer. Lord and Heavenly Father, we as Kaimosi University and all our stakeholders celebrate before you the second graduation ceremony with the theme Holistic Education for Technology, Innovation and Economic Transformation. We thank you, Lord, for having brought us safely to this day and all our invited guests that have come to grace this occasion. With thanksgiving, we pray for our chief guests representing the Ministry of Education, Dr. Roslida Owuor, who is now midst. Our University Council Board of Management, headed by our Vice Chancellor, Professor Jack Nandi, KAFU staff, parents, guardians, and graduates. May this graduation day be a testament of the goodness that you have made for them, a stepping stone into the bright future of our graduates. Our gratitude also, Lord, goes to you for having enabled us as Kaimosi Friends University and ISO certification, ISO 09001 2015 certification from Kenya Bureau of Standards, which we shall be launching today. Lead us, O Lord, through all the programs ahead of us. We pray this in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit we pray. Amen.
Thank you, graduates and our guests. You can now take your seats. Briefly, as the scouts and band take your place on the tent on my left. Now, at this point,
Forward move. Left wing.
thank you. On my left, our sign language interpreter is Mr. Nicholas Ogando, who will be helping us in that area. Now, at this point, in the interest of time, may I, with humility and honor, invite Madam Lynette Mayavi, the Advocate and Commissioner for Oaths and the university's legal officer, to take us through the next stage of the installation of our university chancellor. At this point, I also request the band, members of the KAFU band, please give us some good music and fanfare as our chancellor gets installed. Thank you. Madam Mayavi, take charge.
Thank you.
Noting that the Chancellor for Kaimosi Friends University has not been appointed, and pursuant to Section 38(5) of the Universities Act number 42 of 2012, as read together with Statutes 9(5) and 41(2) of the Kaimosi Friends University Statutes, the functions of the Chancellor may, in the absence or incapacity of the Chancellor, be performed by Chairperson of the Council for a period not exceeding 3 months. Consequently, by powers bestowed by law, Dr. Benedict F. Mungai, being the Chairman of Council of Kaimosi Friends University, has vested authority to function as Chancellor for Kaimosi Friends University's second graduation on 8th December 2023 and up to a period not exceeding 3 months. In this regard, our Chancellor for today is Dr. Benedict F. Mungai, who for the time being is the chairman of Kaimosi Friends University. And this is the installation of Chancellor by operation of law. Thank you.
Bandi, please.
Let us applaud the newly installed Chancellor. And I will request all of us to stand in honor of our Chancellor as she makes her acceptance speech.
In accordance with the Universities Act number 42 of 2012, Part 5, Section 38, Subsection 5, read together with Subsection 3A, I accept the installation and hereby preside over the second congregation for the conferment of degrees and awards of diplomas and certificates of Kaimosi Friends University.
Let us celebrate. Kindly take your seats at this point, and it's now my humble pleasure, it's my singular and humble pleasure at this point to invite our Deputy Vice Chancellor, Academics and Student Affairs, to come up and receive our Vice Chancellor, who will declare this graduation constitutionally valid. Deputy Vice Chancellor, please.
Citation of statute and invitation of the Vice Chancellor to constitute the first congregation. Madam Chancellor, Statute 41, subsection 1 of the Kaimosi Friends University Statutes 2022 states that for the purposes of conferring degrees and awarding of diplomas and certificates of the university, there shall be held from time to time a meeting of the university which shall be called a congregation, convened in accordance with the provisions of the Act and the Charter. In accordance to Statute 41, subsection 4, I now call upon the Vice Chancellor to constitute the second congregation of Kaimosi Friends University.
Yeah, in accordance Friends University Charter 2022, and by the powers conferred upon me in the Kaimosi Friends University Statutes 2022, Statute 41, 4, I declare this gathering the second congregation of Kaimosi Friends University.
Ladies and gentlemen, our distinguished guests, all of you invited, we say karibu sana. And at this point, recently, Kaimosi University was certified, was ISO 2015 certified. And I take this opportunity right now to invite the Director of Quality Assurance, Dr. Jane Imbunya, who midwifery this process, to take over from me right now as we officially launch ISO certification 2015. Karibu sana, Dr. Jane Imbunya.
Thank you. Kaimosi Friends University Chancellor, and all protocol observed. Once upon a time, in the grounds of Kaimosi Friends University College then, somebody had a dream, a big dream. When they interpreted that dream, all it told them was that it was time for Kaimosi Friends University College then to get ISO certified. Today in this congregation, I want to reveal who that vision bearer was. It was the council of the Kaimosi Friends University then.
They dreamt, they saw us, they knew the air we should breathe, the education we should give in this institution, the chairs we should sit on, the lecture rooms that we should have should compare those of Harvard, University of Nairobi, USIU, and Kaimosi Friends University now. Thank you. This vision bearer steadfastly walked with the process. Every time we ran the car out of fuel, they regassed. Every moment we need a mechanic because of a breakdown, they were there through our very Vice Chancellor. So now, I want very briefly, because the vision bearer is here, before we actually deliver the dream, to just put us through the journey in about a minute or so. Our journey to ISO certification, ISO 9001 2015 certification, a badge for standards. On Thursday, 3rd, Friday, to June 4th, 2021, we had the first meeting. That's where the vision was busted. This was the training of the management. Why was it important? Because the management were to understand the whole concept. In absence of the council, they midwife it, and they did it. The second stage was to have all members of Kaimosi Friends University College then induced into QMS, Quality Management Systems, and the process and the roadmap to ISO certification. This was done 3 days after the management meeting, and this was done on the 7th and 8th of June. I'm glad to share with this congregation that my birthday is on June 7th. So the journey began on the day I was born. They were sensitized. This was in the assembly hall. And we moved on to the very crucial stage of now developing procedures, which we did. We validated and finally launched the ISO procedures and processes in KAFU the same year in April 2022. Then we had an internal audit. I am putting us through this very brief history so that those who understand the process can know that we did not skip any, we navigated, and today we are triumphant. We trained our internal auditors, and we managed to train 38 for the 48 QMS areas. 23 are academic and 25 are non-academic. We had our internal audit. We did so well. We looked at it and we were happy. We realized all we had done was beautiful and we were ready for the ISO certification. So came the KEBS Stage 1 certificate to check our preparedness, and they gave us a nod. And as we crossed into October last year, we had the final ISO audit by KEBS itself, and KAFU met all the requirements and exceeded expectations. And today we are ISO 9001 2015 certified. And we now move to the next process of launching the ISO. Academic champions, take your position.
Thank you, thank you. We are now having the quality academic champions of Kaimosi Friends University bring in what is just about to be launched.
Hiyo ni wenyewe mngoje ile. Amba zuzi amba. Chef kuya mambili ya. Sawa.
Enjoy our ambience. A minute to enjoy the KAFU ambience. DJ, what we need is just what we use for rehearsal, nothing else. Are we there? Taylor?
This is a victory song from the Southern African part of the world. When you have gone into the field, either to fight or to tilt, you get the harvest and you bring the harvest home. Enjoy, and we take you on board. The Chancellor, here we bring you the harvest. You send us into the field to tilt. We did, and here comes the harvest. ISO 9001 2015 Academic Champions. Do it.
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu, vile nilivyo mimi ni kwa neema ya Mungu. Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali, nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali. Ainuliwe Mungu wangu juu, atukuzwe Mungu wangu juu, ni kwa neema, ni kwa neema tu, neema, neema tu, neema tu, namshukuru Mungu, neema tu, neema, namshukuru Mungu, neema tu, namshukuru Mungu, neema tu, neema, ni kwa neema tu, neema. Sio kitu rahisi
As we wind up.
Thank you so much. Now, going into the official launch, take your keys. Take your keys. At this juncture, I will request the two officers in my office and Tedious to step on the podium with we need the plaque, the certificate, and as we do that, with a lot of humility, I will request the Chancellor and the Vice Chancellor to step onto the stage and officially receive our weapons of trade in ISO 9001. The Chancellor, we are handing them over to the Chancellor, who shall hand them over to the Vice Chancellor, Kaimosi Friends University, who is the process owner. Some fanfare from the band as they come down. So we are. Thank you, band. Thank you, band. As the custodian of QMS in Kaimosi Friends University, it is my sole joy to to present the two plaques to the VC, to the chair, who shall then present them to the Vice Chancellor for our keeping in the institution. Chancellor, I begin with the two plaques, which is the Quality Policy Statement, the engine that drives QMS in KAFU. Okay, the band, please give us a good razzmatazz. And champions, when I say poop, everything should fly. Poop. Take, take. Thank you, thank you, thank you very much. Thank you. So my office, you can come and take back. Yes, thank you, thank you so much. We have officially launched our ISO, and my assistant will take the certificates and the plates, take them. Thank you so much. This is the only time you can clap in a graduation. Let us clap for us.
Thank you for that colorful launch of ISO certification.
Yes, I'm left with two more, and these ones I will request the DVC, Academics, Student Affairs, and Research to come to the stage. Today, we are rewarding the three leading QMS areas in the institution. We are rewarding you with a plaque, and we will request the three to step forward. You'll receive your plaque from the DVC, and then you go and shake the hand of the Chancellor and the Vice Chancellor. Area number 1, finance. Finance is a benchmark and is a model. The process owner of area QMS operational area number 1 is CPA Irene Lumatete. Number 2 is Registrar Academics, Senior Registrar Academics, Dr. Jane Amunga, outshining. Area number 3, you are receiving the plate. Just step on the podium. DVC. Number 3 is Daktari Eric Wanyama, Health. That is CPA Irene Lumatete, QMS area number 1, exceeding expectations always. Benchmark. Number 2, is Dr. Jane Amunga, Senior Academic Registrar. And number 3 is Eric Wanyama. Okay. Then we have certificates, but for us to try to harness the time, we have certificates for the outgoing academic champions. Face the Chancellor and just bow. We will give you your academic champion certificates later so that we can manage time. Give them one bow. And the other one is mine, but that one I'll get later because I'm the custodian. Thank you. The champions, we can now get seated. We are done. But quickly, members of the protocol, can you step forward so that if our guests have a concern, these are the people you should see. Quickly, please step forward. Where are you? Yes. Thank you so much. Band fanfare for our academic Deputy Vice Chancellor. Some fanfare for him. Band.
As the City University Choir come in, University Choir, get in to present us one number.
Quickly, quickly, come forward. Come forward, come forward. Forward, come forward. Our guests, those are the members of protocol. If you have any issues, you need any help, we are here to help you. I'll not introduce them by names because of time. Thank you so much. Enjoy yourselves and feel Kaimosi.
Okay, band. Okay, band. In the interest of time, band, now calm down. University Choir, give us one number, after which we are going to have one hot number in which we shall request all our graduates to arise, come and take a jig for celebrating your victory. It will be briefly because of time. All right, University Choir, take charge. Give us one number, please.
As the choir leaves the stage, DJ, pass one number. I welcome all graduates.
Graduates, get ready. You come and give a jig as we wind up that section of entertainment. DJ, please. Graduates, come up. Graduates, come up.
Ah, I don't know what is wrong with this woman. She's always making my head to bite me. She doesn't want us to go home.
She told me she has your stomach of 13 months and 4 days. Are you happy?
No. Tokayo, you are dangerous me. I should tell her we go home.
Nenyanga khutsikhungo anga khwalekha buli mubwayumba. Nenyanga khutsikhungo anga khwalekha buli mubwayumba. Wenyanga khulikorera Mombasa. Khulikorera Mombasa. Wenyanga khulikorera Mombasa. Wenyanga khulikorera Mombasa no. Nasibyumi khabishimwipokisi umbezanga uri manya shuwenye uya. Wenyanga khulikorera Mombasa. Wenyanga khulikorera Mombasa. Wenyanga khulikorera Mombasa. Wenyanga khulikorera Mombasa no. Obane khuya khulitsaena alimi khwakholekha khulakhanulwe. Khulitsaena khulitsaenako. Khulitsaena mushere wanje khutsikhongo. Khulitsaena khulitsaenako. Khulitsaena mushere wanje khutsikhongo.
Mulenzi wanje oyo wambakhane khuya mumere wanje wo
Khulitsaena khulitsaenako. Khulitsaena mushere wanje khutsikhongo.
amasayi mukuli amasayi mukuliko wambakhane khuya
Khulitsaena khulitsaenako. Khulitsaena mushere wanje khutsikhongo.
kholanga ingo nganakananga mwoyo alimi khanje ingo
Khulitsaena khulitsaenako. Khulitsaena mushere wanje khutsikhongo.
mama wo senyewo
Khulitsaena khulitsaenako.
okanga busa
Khulitsaena mushere wanje khutsikhongo.
mushera wanje
Hey, you old girl, pack up your rags, we go home.
You are a fool kabisa. Look you.
Eh? Nze musatsa wumbakha mesabu sio bora ulukuyo. If that is the matter, I will divorce you.
If you divorce me, I'll also divorce you and marry with the boy. You all go. Urulikha lola khwenze kwiye. Syokhunu samushi.
Khala mwihonda basaza muhanda Mombasa shichira mamuli mwayambakhana bulimi mwenyatsa khurura khufuya bilenje.
Thank you. That is graduation. Graduates must be given time to celebrate their victory. Now, thank you so much for that entertainment, which was very, very nice and very exciting. Valedictorian, valedictorian, kindly, for the interest of time. Eh? Ni yeye sasa ingie. Okay.
Thank you very much for that interlude of entertainment. And now we are headed to speeches. As the graduates take their seats, we want to receive speeches from a few that are going to be making their speeches. We want, before we listen